Chilihamonga.
News Express ndani ya Dodoma TV.
Bana, leo Ijumaa na Ijumaa tunakamilisha News Express leo tukiwa na mengi sana. Tunajua tunaingia weekend na weekend ni ya michezo kwa sababu mechi nyingi zinachezwa weekend hii, alafu pia kuanzia wiki inayofuata mechi zitaendelea kama kawaida. Tuanzie wapi? Tuanzie hapa nyumbani Tanzania. Mapema tu jana usiku Yanga waliweza kutangaza kumuongezea mkataba kocha wake Nasreddine Nabi. Unajua, nadhani kwa ambao mmefuatilia News Express karibu mara mbili hapa nyuma, Jumatatu, Jumanne hivi walikuwa na tetesi za Nabi kutakiwa na timu mbili tofauti. Tetesi sio kutakiwa. FAR Rabat ya Morocco, lakini pia Wydad Casablanca ya Morocco. Hizi timu zote mbili makocha ambao walikuwa nao tangu mwanzo hawapo nao tena kwa sasa. Kwa hiyo wanatafuta makocha wapya ambao watachukua nafasi za wale ambao walikuwepo hapo awali. Kwa hiyo Nabi kutakiwa ama kutajwa kwenye pengine anaweza kaondoka klabu ya soka ya Yanga. Kumbuka kwamba amefanya vizuri sana akiwa Jangwani kwa msimu ulioisha, ikiwemo kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara bila kupoteza, tunasema unbeaten. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri na kwa wale ambao wanasema wanasoma Cuba, basi usajili wa Yanga kumsainisha kocha Nabi ndio kitu cha kwanza ambacho kimekuwa kama cha muhimu zaidi. Achana wachezaji ambao wamewasajili wote, lakini kocha ambaye alikuwepo, kocha ambaye anajua timu itachezaje na msimu ujao wachezaji ambao wamesajiliwa pia anawajua. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye ataweka mfumo safi ili Yanga ifanye vizuri msimu wa paa ambao unaelekea kuanza. Yes, lakini pia pale pale Jangwani tumeshuhudia Pitso Mosimane akipokelewa na rais wa klabu ya soka Yanga, huyu ni Engineer Hersi Said, amempokea na alisema katikati ya wiki kwamba kuna mgeni atakuja mkubwa sana wa soka la Kiafrika, na amekuwa ni Pitso Mosimane ambaye kwenye kesho pia siku ya Mwananchi ambaye ndio itakuwa sasa mwisho ama hatima yake kucheza mchezo pia na timu ya Vipers ya Uganda, basi kocha huyo pia atakuwepo uwanjani. Kwa hiyo Yanga tayari ameshatengeneza channel nzuri sana kati yao na kocha ambaye ni bora sana barani Afrika Pitso Mosimane, ambaye sasa hivi Al Ahly wanamtimua hata kocha wao kwa sababu kocha ambaye aliwapa mafanikio hapo miaka miwili hapa nyuma ndio huyo Pitso Mosimane. Baada ya kuona maneno yamekuwa mengi, jamaa ikabidi aondoke, na baada ya pale ni kwamba Al Ahly haijawa ile ambayo tulikuwa tunaifahamu, imekuwa zofu la. Lakini pia Vipers wakati wanaingia nchini hapo jana, picha ambayo imetrend sana ni ya Manzoki Cesar. Huyu ni mshambuliaji wa timu ya Vipers, Mkongomani pia ambaye baada ya kutua nchini alikutana na kiongozi mmoja wa Simba Crescentius Magori, na tunafahamu kwamba Simba bado hawajamalizana na Manzoki kwa sababu ana mkataba na klabu yake ya soka ya Vipers. Kwa hiyo Simba bado haieleweki watamchukua kipindi hiki ama dirisha dogo ama vinginevyo, lakini kuja kwake nchini kumekuwa kidogo kama kumetrend kwa sababu jamaa ametajwa sana kwamba ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Nini kitaendelea na kitafanyika tutakwenda kujua. Lakini Simba pia mechi ambayo atacheza ya Simba Day hiyo siku ya tarehe 8 Jumatatu inaelezwa itakuwa dhidi ya timu ya soka ya St George ya pale Ethiopia. Yes, kwa hiyo namna hiyo Simba pia Simba Day na wenyewe pia watacheza Jumatatu baada ya Yanga kuanza kufanya hivyo siku ya kesho Jumamosi. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Pale jana Singida tumeshuhudia Singida siku yao ilifana sana, ilikuwa ni big day kweli, na walifanikiwa kuweza kumaliza jambo lao, ambako mwisho siku pia wachezaji ambao wametambulishwa, mmoja wapo ni Meddie Kagere ambaye atakuwa na klabu ya soka ya Singida. Lakini pia Simba wamempa ruksa ama wameomba timu yake ya Singida kama watamruhusu afike kwenye wiki ile Simba Day tarehe 8, ataweza akapewa heshima yake pia nyingine, kwa sababu amefanya makubwa sana pale Simba, Meddie Kagere ambaye sasa ni mwisho wa nyakati zake pale klabuni soka Simba, akiwa amekaa kwa miaka 5 ndani ya timu hiyo. Bana, sawa. Lakini tukiachana hapa tunakwenda kimataifa. Tunafahamu pia leo ni Ijumaa, na leo Ijumaa ligi nyingi mbalimbali pale barani Ulaya zinarejea, ikiwemo pale England, ligi pendwa zaidi Arsenal leo watafungua pazia la ligi kuu ya Uingereza dhidi ya timu ya soka ya Crystal Palace. Mchezo ambao utachezwa leo usiku. Ni mechi muhimu sana pia kwa timu zote mbili kwa sababu ndo zinaashiria ufunguzi wa ligi. Je, Arsenal wataanza vizuri ama watatepeta? Kwa sababu mechi ya mwisho nakumbuka na Crystal Palace Arsenal walifungwa. Kwa hiyo itabidi mashabiki wa Arsenal ambao wamekuwa na tambo nyingi sana kuhusu timu yao wanapaswa leo kuanza kwa ushindi. Vinginevyo watasema kwamba ubingwa wao ama ubora wao upo kwenye mechi za pre-season tu, kwa sababu kwenye pre-season Arsenal wamepiga mwingi sana. Huyu Gabriel Jesus balaa tupu.
Kidogo bosi. Nimeweka mkeka hapa, kuna Arsenal na Crystal Palace. Arsenal naona kapoa 1.5, Crystal Palace kapoa 4.6. Nimpe nani hapa?
I say mechi ya aina hii huwezi Arsenal sema wako vizuri sana, lakini ingekuwa labda ndo kama msimu wa jeshi uliopita ningekwambia umpe Crystal Palace. Arsenal nafahamu kwamba hata mashabiki wao wanataka sana timu yao ianze na ushindi. Kwa hiyo wakipoteza matumaini yao yote yatakushika. Kwa hiyo nadhani kuna 50 kwa 50 mpaka sasa hivi.
Kuna Man City na wakutana hii ya Jumamosi.
Hiyo ni kesho hiyo. Man City of course, Man City wataanza ligi vizuri. Yeah, kama ilivyo Liverpool pia na timu nyinginezo pia. Kwa hiyo nadhani timu kubwa na of course hizi timu kubwa kuanza kwako ushindi mechi za kwanza ndio kitu muhimu zaidi. Yeah.
Man U na Brighton.
Man U bado sielewelewi, lakini itapaswa na wenyewe wafanye kazi ya ziada sana kuhakikisha kwamba wanaanza na ushindi katika mechi ya kwanza. Yeah. Iko hivyo, lakini pia hizo ni baadhi tu ya mechi ambazo nafungua pazia pale Serie A, yani Ligue 1 pia pale Ufaransa pia leo kuna mechi, lakini pia pale Ujerumani Bundesliga pia kuna mechi leo Ijumaa, bila kusahau pia pale Belgium pia kuna mechi za ufunguzi wa ligi mbalimbali barani Ulaya. Yes, tumalize na NBA pia. Superstar wa NBA ni LeBron James. Of course LeBron James jana Alhamis alikutana na uongozi wa timu. Rob Pelinka, huyu ni bosi wa timu ya Los Angeles Lakers, na wamekutana kwa ajili ya kuzungumza issue ya mkataba mpya. Bado jamaa hajasaini mkataba na amebakiwa na mwaka mmoja wa kuweza kuamua abaki ama aondoke ndani ya timu ya soka, ndani ya timu ya kikapu ya Los Angeles Lakers. Sasa hiyo imefanya mpaka leo bado imebaki ni kitendawili. LeBron kama vile hataki, kwa sababu anaamini timu yake haijafanya sajili ambayo anatakiwa mzuri, kwa sababu ilikuwa mchukue Kyrie Irving lakini bado imeshindikana. Jamaa amebaki Brooklyn Nets, kama ilivyo pia kwa Kevin Durant ambaye naye pia amesalia ndani ya club, ndani ya timu hiyo ya Brooklyn Nets, kwa sababu hakuna timu ambazo zimetoa ofa ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa wote wawili wanabaki pale Nets ambao ni Kyrie Irving pamoja na Kevin Durant. Lakini pale Lakers mpaka sasa hivi hatujaona jina hata moja kubwa ambalo limesajiliwa, na msimu ukianza bila mchezaji mpya Lakers sijui kama tena watakuwa na matumaini, kwa sababu msimu uliopita waliishia kwenye regular season, hawakufika kabisa kwenye playoff. Safari usajili ambao takiwa wafanya hawajafanya, inamaanisha nini? Kwa hiyo ndio maana unaona hata LeBron ana sita kusaini mkataba, kwa sababu anaamini kuna kitu hakijafanyika. Bana, tutaona tena wiki ijayo katika News Express nyingine. Asante sana kwa kuwa nasi kwa wiki nzima, kututazama pia kutufuatilia Dodoma TV, lakini pia News Express popote pale ulipo kupitia Star Times channel namba 113, lakini pia Dodoma Cable channel namba 102, bila kusahau Maneno Cable channel namba 18. Naitwa Matereka Junior, nyuma ya kamera Director Chata. I see you brother. Mambo mbaya.
News Express ndani ya Dodoma TV.